Asante sana ndugu watangazaji wa kutoka vyombo mbalimbali vya habari. Leo hii nikiwa kama kaimu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara, nimepata fursa ya kufanya ziara katika moja ya taasisi zetu ya ZBS, ambayo ni shirika ambalo linasimamia viwango, ambapo ofisi zake zipo Amani Industrial Park. Katika ziara hiyo nilipata fursa ya kuzungumza na watendaji mbalimbali wa ZBS, ambapo tumeweza kupata muhtasari mzuri tu kutoka kwa mkurugenzi, ambapo alituelezea baadhi ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa chini ya mamlaka yake na kusikiliza changamoto ambazo wafanyakazi wa ZBS wanazipata, lakini vile vile kuweza kushauriana juu ya namna gani bora ambavyo tunaweza tukaboresha shughuli za shirika hili ili liweze kuendana na teknolojia za kisasa, lakini vile vile na mifumo ya kisasa ambayo ipo duniani kwa ajili ya kuhakiki masuala ya ubora wa bidhaa. Kwa jambo kubwa ambalo tumeweza kushauriana pale na kupeana maelekezo, kwanza ni kuhakikisha kwamba shirika letu hili tuna rebrand, liwe ni shirika ambalo lina adopt teknolojia za kisasa, liwe ni shirika ambalo linasimamia standards vile zinavyotakiwa, na kwamba kusimamia vile viwango kwa maana ya kuheshimu yale maamuzi ambayo yanakuwa yametokana na kazi ambazo zinafanywa na wataalamu, sababu tunakuta mara nyingi au mara kadhaa inatokezea kwamba wafanyabiashara huwa wanapenda kubargain, hasa inapopatikana kwamba kuna product ambazo zinakuwa zina matatizo. Kwa hiyo nimewaelekeza ZBS kwamba kwanza waheshimu zile profession zao na kuondosha ile mianya ya kuanza kukaa na kubageni, kwa sababu kwanza huwa inatengeneza mazingira ya rushwa. Kama tumeshaifanya kazi yetu, tumejiridhisha kwa ubora au kiwango au kwamba bidhaa haina ubora, basi sheria na taratibu nyingine zifuatwe ili taasisi yenyewe kwanza ilinde heshima yake, lakini vile vile ijenge uaminifu kwa wanajamii kwamba kweli ZBS inasimamia mamlaka yake vile ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni ambazo zimewekwa. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tulikuwa tumepata kufanya ziara katika maabara mbalimbali ambapo tumeweza kujionea mitambo mbalimbali ambayo inatumika kwa ajili ya kuangalia viwango. Labda niseme tu kwamba katika maabara yetu ile ya kupima viwango vya magari pale kidogo kile kitengo sio kidogo tu, lakini ni kama vile hakipo kabisa, kwa maana ya vifaa ambavyo vinatakiwa vitumike kwa ajili ya kufanya ile kazi havipo. Nilichoelezwa pale ni kwamba hakuna eneo ambalo vilitakiwa viwekwe vile vifaa bado lina mgogoro na kwamba kesi ipo mahakamani. Sasa nitaka kusema kwamba hiyo isiwe ni sababu, sababu kesi za mahakama tunazijua, inaweza ikachukua miaka 10, 20. Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba tunakaa miaka 10, 20 bila kuweka vitu vyetu au vitendea kazi vyetu, na wakati huku biashara bado zinaendelea. Na nimewaelezea kwamba ile pale ni fursa kwamba tunapoweza kupata vifaa kama vile vya kupima viwango vya gari tukatoa certification ya ZBS, ina maana kila gari ambayo inapita hapa ikipata ile certification, kuna tozo ambayo unaweza kuitoza, na isiishie tu kwenye magari, hata kwenye vyombo vya maringi mawili. Kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi, unapofanya inspection, maana yake kwamba chombo kama hakina ZBS, ina maana iko chombo hakifai. Kwa hiyo nimelifikiria hapa kwamba sisi tuna karakana yetu ambayo iko hapa Maruhubi na kuna wataalamu pale, ma engineer, ma mechanical engineers, mafundi wa magari. Kwa nini hivyo vitu ambavyo tumesema kwamba tunataka hatuna pahala pa kuviweka kwa sasa hivi, wakati tunasubiri hiyo kesi imalizike, vikaenda pale kwenye karakana ili hii shughuli iweze kuendelea, kwa sababu tunapitwa na mengi, na kama tunavyofahamu ajali barabarani zinakuwa nyingi kwa sababu viwango vya vyombo ambavyo vinaingia katika kwenye barabara zetu vinakuwa viko below standard. Kwa hiyo nitoe wito tena kwa uongozi wa ZBS kwamba tuangalie karakana yetu ile pale ambayo kuna nafasi kubwa tuna ya kutosha, ili tuweze kuviingiza vile vitu pale na hii kazi isisimame, iendelee wakati mambo ya mahakama huku yanakamilishwa.
Na tumeona viongozi wengi wakienda kutembea baadhi ya sehemu, hasa katika utendaji wa kazi kumekuwa na makosa mengi ambayo yanaonekana. Je, tathmini ya moja kwa moja kwa ZBS katika utendaji wao wa kazi, ukiwa kama ni waziri ambaye unakaimu sasa hivi, je, unatoa tathmini gani katika utendaji wa kazi zao?
Kwa ujumla, taasisi yote changamoto lazima hazikosekani, na wao wenyewe watakuwa ni wa mwanzo kukiri kwamba kwanza wana mapungufu makubwa sana ya kiteknolojia. Wana vifaa vingi sana ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kama vitendea kazi hawana, lakini vile vile wana upungufu mkubwa sana wa wataalamu ambao wanaweza kusimamia vile vifaa hawana, lakini vile vile wana upungufu wa maeneo kwa maana ya kuweka kama hivyo ambavyo nimesema sasa hivi. Kwa hayo ni mambo yote ambayo yanatambulikana na nimetoa maelekezo kwamba waandae mpango mkakati ambao utaweza kuonyesha sasa roadmap ya kwamba ZBS inatoka wapi na inaelekea wapi, kwa maana kuhakikisha kwamba tunapata vifaa vya kileo, tunapata wataalamu wa kutosha na tunapata wasimamizi wa kutosha. Tumeona magepu ambayo yapo bandarini. Sampling inayochukuliwa ni ndogo sana kwa sababu maafisa ni wachache, hawawezi wakapitia makontena yote, ambao ni tatizo kubwa sana. Lakini vile vile kwa upande wa airport kule, ZBS hawapo kabisa kwenye airport, na airport ni gateway ambapo kunapita vifaa vya kila aina, vyakula, kemikali, mafuta. Kwa hiyo tumewaambia hapa uongozi kwamba wafanye utaratibu wa haraka sana kuhakikisha angalau kuna ZBS office pale airport kwa ajili ya kusimamia bidhaa ambazo zinapita pale airport.
Katika sehemu ambayo pesa ya serikali inaliwa kwa kiwango kikubwa ni katika usimamizi wa majenzi ya serikali na katika baadhi ya sekta binafsi, lakini ambazo ziko chini labda ya serikali. Je, unazungumzaje kuhusu jengo hili ambalo tunatarajia muda mfupi ujao labda litarithiwa na wenyewe wa ZBS katika ubora wake, na wito gani unaotoa kuhakikisha kuwa linaendana na viwango halisi vinavyohitajika na nchi yetu kwa sasa?
Kwenye hili jengo ambalo tumesimama hapa leo, nimeweza kupata taarifa ya contractor na nimeelezewa project timeline yote jinsi ilivyo, kwa sababu nilikuwa na concern na muda ambao umepita mpaka sasa hivi. Lakini typically kwa mujibu wa wataalamu wamesema kwamba kama mambo yote yanakuwa yamekaa sawa, basi ndani ya miezi 8 mradi kama huu unakuwa umekamilika. Lakini hapa tunaona kutokana na changamoto kwanza za mchanga, kukosekana kwa mchanga, lakini vile vile ukamilishaji wa malipo, ndio maana jengo hili limedelay. Na hapo nyuma kulikuwa kuna defects ambazo zimetokezea, nazo pia zinachangia katika kuchelewesha mradi kufanyika. Ila kikubwa hapa ambacho nilimuomba mkurugenzi pamoja na naibu katibu kwamba tuone zile documents za tender na mikutano yao yote ambayo wameifanya, ili tuone ile tendering process kwanza jinsi ilivyoenda, lakini vile vile tupate taarifa au documents za mkutano ile ya site, ile nayo pia itatusaidia, lakini na vile vile audit report zote za ndani pamoja na za CAG. Hiyo ndio itatupa picha halisi hasa ya mwenendo wa hii project, kama kweli matumizi yameenda kutokana na utaratibu wa serikali jinsi ilivyopanga. Shukrani.